Shalom, shalom watoto wa Mungu. Ninawasalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Ninamshukuru tena Mwenyezi Mungu kwa asubuhi njema ya leo. Ameniwezesha, ameniremesha, amenifanikisha. Nimefanikiwa miongoni mwa watu ambao wamefanikiwa kuona siku ya leo. Yawezekana pia na wewe Mungu amekuneemisha kuweza kuona siku ya leo na kuweza kufika siku ya leo. Ni jambo la neema sana, ni jambo la furaha sana, ni siku ambayo Bwana ameifanya kwa sababu yangu na yako, tuweze kufurahia na tuweze kusherekea na kuweza kushangilia kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Ninajua siyo jambo rahisi na imegharimu mkono wa Mungu tu, ni neema ya Mungu. Ukiona unaona siku, mwambie Mungu ni asante. Haijalishi yale mambo ambayo unakabiliana nayo, usiangalie hata mambo ambayo unakabiliana nayo, sababu kuna Mungu ambaye kama amekuacha uishi siku ya leo, jua kwamba hata hizo shida zako yeye atashughulika nazo. Yale mambo ambayo wewe huwezi, yeye Mungu wetu anaweza. Nataka nikubariki tena asubuhi ya leo. Kwa majina ni Apostle Juma David. Nimeokoka na Yesu Kristo ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu, na ninataka kukubariki tu asubuhi ya leo. Najua sina neema ya maneno mengi, nina neema ya kukuletea neno tu asubuhi ya leo, niweze kujenga imani yako, niweze kuhimiza imani yako, niweze kukupea mkate wa uzima. Hii ndio mkate ambao Yesu amekuja nao, na ndio maana alisema kwamba mwanadamu hawezi akaishi kwa sababu ya maneno tu, bali ataishi kwa sababu ya kila neno linatoka katika kinywa cha Mwenyezi Mungu. Na ili neno ndio linaweza kutuelekeza katika mapenzi ya Mungu. Unapoishi neno, unaishi katika maisha ya kuwa na uhuru katika maisha yako. Bali ukikosa kuishi neno, utaishi katika hali ya ufungwa. Na kitu moja ama uovu mmoja ambao Mungu anachukia kwa mwanadamu ni kukosa kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, sababu utakuwa unaishi katika hukumu. Kukosa kumwamini Yesu, kukosa kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, wewe umeishi judgment. Inabidi mtu wa Mungu, kama unaishi, jua kwamba unaishi kwa sababu ya Mungu, na Mungu alitoa mwana wake wa pekee kwa sababu ya upendo, ili aweze kukuokoa, ili aweze kutuokoa. Una neema ya kuweza kumkubali Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, lakini unaona baadhi ya watu wengi, unaona kama kawaida, unaishi labda kwa nguvu zako ndio unafikiria, unaishi kwa sababu ya Mungu. Na hii wakati bado unaishi, jua kwamba Mungu amekuachia muda tu uweze kuangalia kuelekea katika njia inayostahili. Na njia ni moja tu ya kuelekea katika uzima wa milele, ni kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kuachana na uovu. Sio kuingia kwa kanisa ndio kuweza kurithi uzima wa milele. Hapana. Kuamini Yesu Kristo na kuishi neno la Mungu, kuishi tabia nzuri, kuishi maisha matakatifu ndilo jambo linastahili kwetu. Sikia, nataka kukubariki na hili neno katika kitabu cha Wagalatia 6 mstari wake wa 7 hadi 8. Ndio nitakwenda kusoma tu niweze kubariki maisha yako, sababu ninajua neno la Mungu kila siku linatusaidia, ni taa na mwanga, tabaki gisi yalivyokuwa. Ukitii neno tu la Mungu, kila baraka zote ziko katika neno la Mungu. Na wakati umemwamini Yesu Kristo, jua kwamba wewe ni mmojawapo wa watu wamebarikiwa. Kama umemwamini Yesu Kristo, wewe umebarikiwa. Kitu moja ambacho kwako tu, endelea kuamini Mungu na endelea kuwa na imani na kumuishia Mungu na kungojea tu wakati wako utafika. Kitabu cha Wagalatia, Galatians 6:7. Wagalatia 6 mstari wake wa 7 inasema hivi: msidanganyike, Mungu haziakiwi. Kwa maana kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Hili ni neno la Mungu, na neno la Mungu ni kioo. Hili ndio linaweza kukuonesha mahali ambapo jinsi ulivyo. Neno la Mungu liwe kioo katika maisha yetu. Utajua kweli hapa nimechafuka ama hapa niko sawa. Na mtu kama hata badilishwa kupitia neno la Mungu, hata ukileta mtu kutoka kuzimu hawezi akabadilika. Kwa hiyo neno la Mungu liko kwetu Ili kuweza kutusaidia tubadilike, kuweza kutuelekeza katika mwelekeo mzuri. Na hili ni neno la Mungu na ni mtu wa Mungu alikuwa anazungumzia kuhusu hao watu wa Mungu, watu ambao walikuwa wamemwamini Yesu. Ukiangalia maandiko, hawa Wagalatia ni watu walianza kiroho, na ndio leo nakuta makanisa wengi wanajiita wa kanisa za kiroho, lakini kuna mahali ambapo tuko tunafika tunakosa kuwa kiroho, sababu kiroho kikitafutia kanisani, kiroho iko na mtu, sio ndani ya kanisa. Kiroho ni tabia, kiroho ni asili ya kuishi maisha matakatifu, kiroho ni kuishi na tabia nzuri na mwenendo mzuri, matendo mazuri, ndio takamilisha kwamba wewe ni mtu wa kiroho. Watu ambao walimfuata Yesu waliitwa Wakristo. Kitabu kinasema namna gani? Waliitwa Wakristo kwa sababu gani? Sababu ya tabia, tabia tu. Kuitwa Wakristo waliitwa kwa sababu ya tabia. Kitabu cha Matendo ya Mitume 11:26. Waliitwa Wakristo kwa sababu ya mwenendo, walifanya tabia kama za Kristo, ndio maana waliitwa Wakristo. Walisikia, waliishi mafundisho ya Kristo, menendo yao ilikaa kama ya Kristo, ndio maana waliitwa Wakristo. Ukiitwa mtu unakaa fulani, yamaanisha tabia zako zinafanana kama za fulani. Na sisi tukiitwa Wakristo inamaanisha kwamba kuna tabia ambazo zinafanana Kristo. Lakini kama hazifanani Kristo, tunasema tunaonaga mambo ya ajabu ya kwamba tunakaa ushuhuda tu kusema nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Haijatosha hiyo. Kusema nimeokoka na matendo hailingani na wokovu, utakuwa uko mbali sana na wokovu. Sikia, Wagalatia nao walikuwa ni watu ambao walikaa nje kweli, wanakaa wanapendeza Mungu. Walianza kiroho. Ukisoma hii chapter 3, Paulo anaanza kuwakemea na kuwaonya, nyinyi ambao mlianza katika roho, mnataka kumaliza aje katika mwili? Na hapa ndiyo iko hore sana kuishi kwa kanisa na huku tabia za mwili ndio zinashikamana na wewe, mienendo hailingani na matendo ya Kristo. Ndugu yangu, usikae mtu wa jina kanisani. Usikae mtu wa jina, kaa mtu wa matendo. Na hao watu walianza katika roho, ikafika muda ambapo wakaingiza mwili sasa. Na ndio nakuta kwamba kanisa pahali ya kuwa kiroho tunakuwa tukiabudu kweli tunakaa kiroho, lakini kwa matendo tumepotea. Sikia, msidanganyike, Mungu haziakiwi. Tusidanganyike, usijidanganye. Sometime moyo wako unaweza kudanganya, sometime watu wanaweza kudanganya. Unaweza kujidanganya kwa sababu unaimba, sababu unahubiri, sababu unatoa sana, sababu unafunga sana, sababu wewe kweli ni mkarimu kabisa, lakini kuna matendo mengine ambao inakuangusha. Kuna matendo inapokuangusha, na wakati unaanguka kwa matendo, basi umepoteza kila kitu. Msidanganyike, Mungu haziakiwi. Mwanadamu anaweza ziakiwa, lakini Mungu haziakiwi. Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Yeye apandaye katika mwili, katika mwili wake atavuna uharibifu. Nataka kusema hii mbegu mbili, pando mbili. Na ndiyo maana Yesu wakati mmoja anasema namna gani? Anasema katika kitabu cha Mathayo 15:13, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litangolewa. Sababu matendo ni mbegu, tabia ni mbegu, neno la Mungu ni mbegu. Na sasa hapa katika maisha ya binadamu, sometime tunasahau, tunafanya mambo na alafu tunakuja kujutia baadaye. Sababu ninajua watu wengine kweli unaweza ukafanya mambo katika mwili na mwili ukafurahia kweli, na saa mwili ukafurahia, lakini matokeo yake, mazao yake, matunda yake, saa utakuja kupata result ya ile vitu ambayo ulifanya, unachukia. Sababu kuna watu wengine kwamba watachukia yale mambo ambayo wamevuna. Umewahi kupanda jambo na kisha ukakuja kuchukia mavuno yake. Sababu ni vema kweli kujua kupanda mbegu, sababu ukipanda vibaya utakuja kuvuna vibaya. Usifikirie kwamba wakati unapanda mambo mabaya utakuja kuvuna mambo mazuri. Kwa Mungu sio hivyo. Kwa Mungu yale mambo ambayo unapanda na ndio yale utakuja kuvuna. Na sasa huyu mtu wa Mungu anataka kuambia watoto wa Mungu, Ya kwamba wasidanganyike, sababu Mungu haziakiwi. Kanisani tuambiane ukweli, tuonyane katika ukweli, katika neno la Mungu. Maana sometimes saizi tunakaa tunafundishana ndio tu jinsi ya kubarikiwa, lakini hatutaki kuoneshana ukweli ya kwamba baraka zote baraka za Mungu, sababu Mungu ni mtakatifu na vitu vitakatifu vinapokewa na watu watakatifu. Kwa nini Yesu asingezaliwa katika tumbo ya kila mwanamke? Ilibidi atafutiwe mahali ambapo kuna utakatifu, mahali ambapo kuna mtu ambaye ni mtakatifu, sababu vitu vitakatifu vinaguswa na watakatifu. Na katika maisha yetu ya Ukristo lazima tujue kitu moja, ya kwamba unapongojea baraka kwa Mungu, wewe kaa maisha matakatifu. Unapongojea muujiza, kaa maisha matakatifu. Matakatifu tu. Ukikaa maisha matakatifu, ndugu yangu, hautapigana ili upate nyumba, hautapigana ili upate ndoa, hautang'ang'ana ili upate biashara, hutang'ang'ana ili Mungu afungue mlango, sababu wewe ulishagabarikiwa, wewe ni mbarikiwa. Hii mambo yote ya mafanikio Mungu atakufanikisha tu wakati anataka. Lakini kitu moja ya kwamba neno la Mungu linakuja kwetu mimi na wewe, tuangalie ni pando gani tunapanda katika mwili. Siku moja Daudi, maandiko nasema kitabu cha Samueli wa pili 11, Samueli, huyu jamaa ndugu yetu Daudi ambaye alikuwa anapendeza Mungu, siku moja alifanya tabia ambazo hazikumpendeza Mungu, na akafanya uzinzi na mke wa Uria na akawisha Uria. Na sasa alipowisha Uria, kumbuka alifanya uzinzi. Alifanya uzinzi sababu alikuwa ameoa, alikuwa na mwanamke, lakini akatamani. Na wakati alipotamani akaingia katika mtego wa dhambi, akawisha Uria na akazaa na mke wa Uria. Lakini kumbuka kwamba Mungu hakuficha hiyo dhambi. Hakuficha hiyo dhambi. Samueli wa pili 12 huko utakuta Mungu ametuma nabii Jonathan kwake kwenda kumwambia kwa sababu ya ile vitendo ulifanya, Mungu anakuja kukulipa. Sababu sikia, Mungu anaweza akakusamehe, lakini kuna pigo hapo. Sababu kuna mambo mengine tunafanya, kuna maovu mengine tunafanya kwa kujitakia. Kwa kujitakia. Ukifanya maovu kwa kujitakia wewe, ndugu yangu, kuna pigo hapo, kuna pigo. Unasamehewa ndio, lakini kuna pigo. Na ukiona history utakuta kwamba hata Samueli wa pili 13 hapo utaona gisi mtoto wa Daudi aliingia kufanya uzinzi na dada yake, waliuana. Absalomu alicheza mchezo, wakaua huyo ndugu yake Amnoni. Sababu gani? Chanzo litoka wapi? Ni mbegu ambayo baba yao alileta. Ndio maana lazima kuangalia. Watu wengine ukipanda chuki, jua kwamba hiyo chuki utakuja kuivuna. Naona watu wengine unasababisha ndoa za wengine kuanguka. Ngojea ndoa yako itakuja kuanguka, sababu Mungu haziakiwi. Wakati unafanya mambo kwa siri, naona watu wengine unacheza dili, biashara ya mtu mwingine ianguke, kazi ya mtu mwingine ishe. Wakati unafanya hivyo, ndugu yangu, jua kwamba hata yako itachezewa hivyo tu, sababu mambo yote yanalipwa hapa chini ya jua. Mbinguni ni kurithi uzima wa milele na kupokea taji. Kwa hiyo kazi ambao tulifanyia Mungu, kwa hiyo vita ambayo tulipitia na Mungu, ndio tutakuja kupata mbinguni. Lakini hapa chini ya jua, yote yanalipwa hapa chini ya jua. Ukiangusha ndoa ya mtu, jua ndoa yako na wewe itaangushwa. Ukiangusha biashara ya mtu, biashara yako na wewe itaangushwa. Ukiangusha kazi ya mtu, ndugu yangu, watoto wa watu ukiwachezea dili kuharibia destiny, ngojea na watoto wako wataharibiwa. Unacheza dili ya kuiba, ndugu yangu, utalipwa tu hapa hapa chini ya jua. Naona leo hapa katika maisha yetu tunaishi, ukiiba hata simu tu, malipo haiendi mbinguni, unakuta unashughulikiwa tu na wewe ni hapa hapa tu. Ukichezea mtu, ukifanyia mtu fitina, fitina itakuwa ni hapa. Ukidharau mtu hapa chini ya jua, ndugu yangu, hiyo dharau itakupata tu hapa chini ya jua. Hakuna mambo ya kwenda mbinguni, ni hapa chini ya jua tu. Yote yanalipwa hapa chini ya jua. Ndio maana mtu wa Mungu, jiangalie vizuri. Angalia ni pando gani unapanda katika mwili. Ni pando gani ambao unapanda katika mwili. Sababu ni hore sana kusema kwamba nimeokoka na Yesu Kristo ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu, lakini vitendo nafanya, zile hali ambazo nafanya ni mbaya sana. Tuangalie katika mwili, tunapanda pando gani? Unapanda pando gani? Ukicheza kuua maisha ya mtu mwingine, na wewe utachezewa tu hapa. Sio bure kwamba Yesu anaambia Peter, wakati ambapo yeye Peter anataka kutetea Yesu, amekata sikio la mtu.
Na sasa amekata sikio la mtu, Yesu amefanya muujiza ya kurejesha. Na wakati ambapo amefanya muujiza wa kurejesha hilo sikio, anamwambia Peter, anayeua kwa panga atauawa naye kwa panga. Ndio maana angalisho, angalisho, kila mbegu na panda liko na mavuno yake. Kila tabia ambayo unafanya liko na mavuno yake. Mtoto wa Mungu, angalisho sana. Ukifanya ukora katika kazi ya mtu, wakati utakuwa na kazi yako na wewe utapata watu wa kukuibia. Sababu malipo tu ni hapa hapa, ni hapa hapa tu. Kila mbegu napanda, kila pando napanda, jua kwamba lina malipo yake hapa hapa. Ndio maana lazima kuangalia ajiri. Mfano Yesu anatupea katika kitabu cha Luka 16 16 19, sababu ya tajiri mmoja, tajiri na maskini Lazaro. Huyu tajiri alipanda katika mwili, na sasa alipanda katika mwili, alikuja kuvuna, alikuja kuvuna. Ndio maana tujiangalie sana tunapotembea, tunapoishi, angalia, angalia ni mbegu gani unapandikiza, angalia ni tabia gani unafanya, sababu mwili kweli, mwili unatuongoza kufanya mambo mabaya na kisha tunakuja kujutia. Unaona watu wengi wanapanda katika uzinzi, unapanda katika usharati, na sasa ukiishi katika maisha ya usharati, jua kwamba kesho kuna magonjwa, kesho kuna magonjwa, utakuja kujutia. Sababu gani? Wakati ambapo unapanda kweli inafurahisha, tabia zingine za mwili zinafurahisha wakati unapanda, but wakati wa mavuno ndio unakuja kujukia, unakuja kujutia, unachukia mavuno. Kwa sababu gani? Ulipanda vibaya. Ukipanda ukiwa mtu wa kusema uongo, ngojea na uwe kesho utadanganywa, utadanganywa, sababu Mungu haziakiwi. Na ndio maana Paulo anataka kuwasaidia Wagalatia ya kwamba msidanganyike, hata kama mnaomba sana, hata kama mnahubiri sana, hata kama mnafunga sana, but kuna kitu moja ambacho mjue kwamba Mungu haziakiwi. Chochote unapanda katika mwili, katika mwili wako utavuna, na utavuna ni uharibifu tu, utavuna ni maangamizo tu, utavuna ni vitu vya kulia tu, hautafurahia. Mteule wa Mungu, wakati tunaishi, angalia ni mbegu gani unapanda kwa maisha. Angalia ni tabia gani unafanya kwa maisha. Angalia ni mwenendo gani ambao unatembea nao. Angalia ni mambo gani ambayo unafanya katika maisha yako. Chunguza maisha yako, chunguza maisha yako, sababu maisha ni mafupi. Maisha ni mafupi. Huyu Lazaro alikula makombo. Usifurahie kwenda kwa waganga ili uharibu maisha ya watu wengine. Ngojea, ngojea. Kuna watu pia watakuendea kwa waganga na wewe watakuangusha. Naona watu wengine unajigamba, unajiringa kusema kwamba sababu uko mrembo, sababu uko handsome, unaenda unafanya vituko, unafanya vituko, ama sababu uko jambazi, uko jitu, unaonea watu gisi unataka. Ngojea siku yako, malipo iko. Malipo yote iko hapa chini ya jua. Mungu akusaidie uanze kuelewa kwamba Mungu haziakiwi. Unapofanya mambo, unaweza kawia kweli kwa hiyo mambo, lakini siku ya kuja kuvuna inakuaga siku moja. Wakati Goliath alisimama mbele ya Israeli, majeshi ya Israeli kuwatukana, aliona kwamba amewin, but siku moja alianguka.